Naitwa Nurudini Jema Juma au ananiita Nada.
Bwana huyu bwana Nurdini aka bwana Nada. Ili Nada lina maana gani brother?
Nada, au Nada kaka mchezaji mmoja basketball anaitwa Nada, Rafael Nadal.
Kwa hiyo brother unacheza basketball.
Hapana, mimi nacheza football, sema jamaa namkubali.
Brother, una umri gani?
Mimi nina miaka 24.
Una miaka 24 na ningeomba kujua unipe brief story yako katika hii kazi yako ya pikipiki.
Kaka, historia yake za kusikitisha hizo tungeziacha, hizi tuendelee mbele tu.
Ni bora isikitishe kwa sababu unajua tunapozungumza tunazungumza katika ubora na uhalisia, si ndio? Ili wanetu wengine nao wajifunze, sio kukata tamaa. Unaweza kuta umepitia labda changamoto, lakini unapoipraise kwa watu wanakuwa wanaelewa.
Na kaka sasa, unajua kuna hizi kazi sasa, ngoja kwanza nikupe siri ambayo hujui. Kwanza mama yangu hapendi niendeshe hiki chombo. Sasa hapo tena tukishaanza kutia hizo hizo unajua hizo.
Kwa nini mama hapendi brother?
Hii hichi hatari. Alafu sasa tunajua vijana wafanye, wengine unajua wafanye kama kazi. Unajua kuna sisi tunaweza tukafanya kama kazi, ila kuna watu wanafanya kama starehe. Ana pikipiki kanunuliwa na mama, akitia wese lake anabaluza tu. Unajua. Ila kuna mwingine anafanya kama kazi. Kuna sisi tunafanya kama ubisho. Yaani kuna watu kibao.
Kwa hiyo brother, unafanya kama kazi au unafanya kama ubisho?
Hii kama kazi. Sasa tunaona nipo kikazi hapa, pikipiki imekamilika
Brother, upo kazini, na kama upo kazini naomba kujua kwamba hii pikipiki ni ya kwako au ni ya bosi?
Fadhali ya bosi.
Mazingira yake yapoje katika upelekaji hesabu au la ni mkataba?
Hai mkataba sema mgumu.
Kwa nini mkataba mgumu?
Hela kaka kupatikana tu. Patikanaji wa hela tu.
Upatikanaji?
Wa hela.
Na hivi mfano katika huo mkataba wako unapeleka shilingi ngapi?
Hela nyingi 12,000.
12,000 kwa kuwa ni hela nyingi. Kwa nini 12,000 ni hela nyingi? Hebu jaribu kutuelekeza kidogo hapa tuelewe.
Fadha jua 12,000 hela nyingi kwa sababu ile 12,000 unayopeleka kwa bosi ile ujala, una familia nyumbani, si kuna kodi, yani kuna vipengele kibao, kuna starehe kidogo pale huja balance. Bado hujajinsi gani mwenyewe. Wanangu wanaelewa.
Kwa hiyo bro, unaniambia hapo kuna starehe, kuna majukumu na kila kitu kwenye 12,000.
Ndo nakwambia ni hiyo ndogo, yani inabidi nitafute hela nyingi kuzidi 12,000. Yaani kwa bosi yenyewe ninaopeleka mbinde. Sasa hiyo jumlisha na kwangu ni kama hiyo hela ishakuwa nyingi tayari.
Okay fine brother, mimi nilikuwa nataka kujua wewe kama dereva pikipiki hivi una muda gani ndani ya hii kazi? Maanake umetumia muda gani kuihudumia hii kazi, yani kuifanya hii kazi?
Blaza, miaka isopungua 6 tuanzia hapo. Kama miaka kama 6 hivi.
Okay, kwenye miaka 6 umetengeneza kipi na umepata athara kwenye kipi?
Hasara. Hasara sijapata. Zali mzima kabisa hivi sijapata hasara. Ila faida labda nilivyomaliza mkataba, katika mikataba nilomaliza ile, nilivyofaidika tu zile hela zangu kununua vitu vya ndani vilivyokaa vile, faida kubwa sana hiyo.
Dereva bodaboda ni malaya sana, wana mambo mengi brother. Hivi swala unalipokeaje kama dereva bodaboda?
Malaya? Waongo, kwa sababu malaya. Ujue umalaya, ujue soa wewe bodaboda tu, na yule anayefuatwa naye pia malaya vile vile. Kwa hapo wamekutana wote malaya blaza.
Unasema sio dereva bodaboda.
Hadi yule anayefuatwa naye malaya vile vile. Sasa kama sio malaya kwa nini akata asikubali?
Naambiwa dereva bodaboda wanaua ndoa za watu na wanasababisha matatizo kwenye familia za watu kulingana na mazingira wanajitengenezea. Hili limekaaje?
Ndoa. Ndoa sio kweli blaza. Sasa ngoja nikuelekeze kitu. Kwa mfano mimi na blaza yangu fulani, najua ana mkewe. Yule mkewe si anajua mimi yule namuita blaza. Mimi yule namuita shemeji. Katika kwenda kwenda siku nikamtongoza. Kumtongoza akakubali. Nikamla. Akaja huku labda yule blaza akajua. So unajua zile. Alivyojua kuja kunifuata na mbibie kule akakili. Mwenye makosa mimi peke yangu na yule mwanamke.
Hilo swali litajibiwa na mashabiki. Bwana jamaa anauliza mwenye makosa ni yeye ama ni wote? Tunaomba kwenye comment hapo tupate hilo jibu. Tuendelee brother. Okay, iko hivi, ushai kusomea masuala yote ya usafirishaji katika mazingira ya bodaboda, labda magari?
Mimi nimesoma fresh.
Una leseni?
Leseni ninayo.
Hivyo wakati unasoma ni vitu gani vitatu ulielekezwa wakati uko darasani kabla hujaingia barabarani?
Kabla sijaingia barabarani. Sasa swali lake la mtego kwenye kudrive au nikijua gari tu kuingia barabarani navuka unafanyaje blaza?
Unapokuwa wewe ni dereva, haijalishi unaendesha pikipiki, gari, kitu chochote cha moto, chombo chote cha moto, ni vitu gani vitatu vya kwanza unatakiwa uvizingatie?
Au gari.
Vitu vitatu vya kwanza. Sasa tuchukulie pikipiki. Kitoka zetu huku wanataka kuingia rodi kubwa sasa pale. Kwanza unapiga jicho kushoto, unapiga jicho huku kulia. Sasa unataka kwenda Mbagala. Piga jicho tena na huku. Unawasha indicator kidogo. Weka namba moja umeme.
Kwa hivyo ndio vitu vya kuzingatia na ndio vya muhimu hivyo.
Ndio muhimu kabisa. Usipoangalia umekufa.
Okay. Unaniambia brother umesoma, sijakataa umesomea udereva, lakini kuna vitu kama upande wako havijakaa sawa. Wewe ni dereva pikipiki lakini pia hauna helmet hapa brother. Cha kwanza, lakini hauna raba. Pia dressing code yako iko ni ya kiitani zaidi. Hivi limekaaje ili kwa upande wako?
Hamna utofauti mkubwa na hao ambao wanafanya kazi huko kwenye utendaji, labda kwenye hao masuala. Kwa unajua blaza, unajua utofauti wa kutoka hapa na kwenda Chamanzi na utofauti wa mtu ambaye anatoka hapa anaenda Kariakoo. Wewe unaona kuna hatua mbili tofauti hapo. Yule kwanza yupo hatarini zaidi, yupo barabarani, barabara ni kubwa. Pia upepo unampiga, ndio maana mara nyingi wanakuwa na makoti. Hasa mimi hapa naweza akatokea mtu anataka kwenda Kariakoo. Kikawaida sasa viatu naweza nikaona ni hizi, ila nitachukua hapo elementi ya kwangu na ya abiria, mimi nitachukua na koti kwa usalama. Tunaondoka, ila abiria anaenda hapo hatua fupi kutoka hapa kwenda Chamanzi, blaza na likoti mchana uti, ukirudi umelivua. Inakuwa so fresh.
Kwa hiyo ananiambia kwa viatu wewe ni fresh.
Kwa viatu so fresh, ila kwa hapo huku tunakofanyia kazi tokee sana bahati mbaya, kwa sababu hivi viatu nao si kama unavyotuona hapa, kuna muda hapo tunacheza hadi mpira hapo kimtaani mtaani, si unajua eh. Sasa yule kule ashakuwa mjini, msongamano barabarani. Pia inategemea na mazingira
Ningeomba uelezee mashabiki wetu wanaokuangalia kwamba ni changamoto gani tatu kubwa mnazokutana nazo madereva bodaboda mnapokuwa mtaani.
tunapokuwa mtaani. Sasa cha kwanza nauli, labda pengine kwenye nauli tunazozana sana, kwa sababu abiria kashakalili Chamanzi buku. Hata ukimpeleka kule unaenda nini hospitali, anakwambia buku hilo hilo si Chamanzi. Kwa hapo mimi nahisi cha kwanza nauli, afu cha pili bwana, mabosi nao wanatukaba sana bwana. Da. Si kilio chetu bwana kwa mabosi, kwa sababu mabosi anavyoona yule anampa pikipiki wa mjini analeta hesabu vizuri, anajua na sisi huku utendaji wetu ndo ule ule. Afu cha tatu bwana, hiki bwana ongeleka bodaboda wenzetu nao kidogo tubadilike. Unajua kwa hiyo tunasema kumbe nini nini, kumbe mazingira yetu si wenyewe alafu unajua zile eh. Ila tukiwafureshi abiria mbona hata buku jela wanatoa wengine waelewa, ila
Mimi naamini kwenye hilo madereva bodaboda watakuelewa, lakini pia mabosi ujumbe umewafikia, naamini watakapoliona na watakaposikia basi wanaweza kalifanyia kazi. Lakini pia kwa upande wa abiria, mimi naamini pia watakapokuwa wanaangalia watalifuatilia pia watajaribu kubadilika. Hivi faida yako wewe ni nini kwenye hii bodaboda?
Faida yangu kwa siku au kwa mwaka au tangu nilivyoanza kuendesha.
Mfumo wote utakao kuwa kenda kujua faida yako.
Hai, faida yangu mimi maisha yanaenda. Yaani unaona hii bodaboda blaza? Mimi nimepanga. Kuna sehemu huko nina mke, huko nina mtoto na mama, mimi nina wadogo na ninaishi hapa mjini vizuri tu kwa sababu ya hii bodaboda unaoiona. Kwa hiyo ina faida kubwa tu, ningekuelezea kwamba maisha yangu, achana na changamoto hizi ambazo tu za maisha haya ya kawaida, bado nina ndugu jamaa, marafiki hawa. Bado kuna mambo mengi tunafanya na watu, unajua.
Unawaambiaje vijana wasiotaka kufanya kazi na wanaodharau kazi ya bodaboda?
Kwa wanao mimi sasa hapo kabla sijaanza kuambia wanaodharau, mwingine mtu anadharau ila ana kitu ambacho kinamfanya afanye kimpatie kipato zaidi, aendelee nacho. Ila kwa mtu ambaye hana kazi ya kufanya na anadharau bodaboda, mimi ni mshauri afanye, kwa sababu kama ataamua ifanye kama kazi, kuna siku itamlipa tu. Hata Mungu atakusimamia. Inawezekana blaza umepambana miaka 10 katika bodaboda we, hata Mungu anakuona akaona da, nimfungulie hata mlango mmoja huyo apate naye hata ya kwake, tuone anaishia wapi. Kwa hiyo ambaye anafanya kama kazi afanye kama kazi, ambaye anafanya kama starehe starehe poa.
Brother anakuambia anawashauri vijana wote wasiokuwa na kazi rasmi waingie kwenye bodaboda kama sikosei.
Au hakika.
Kwa hiyo vijana tusiofanya kazi tuko tu mtaani, bodaboda pia ni ajira kama ajira nyingine, tuweze kujituma kwenda. Brother, wewe ni shabiki wa timu gani?
Faza. Mimi mchezaji sina timu hapo.
Wewe mchezaji una timu. Umelikwepa swali langu au sio? Hamna noma mwanangu, pamoja sana.